Ili Kristo apate kuinuliwa, mpaka Kristo anainuliwa kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote, kama ilivyo kwenye Waefeso 4:10, ilimlazimu Kristo kunyenyekea na kuteswa hata adui zake walipotaka kumtenda vile walivyoona inafaa, pamoja na kwamba alikuwa na uwezo, alikuwa na wamudu, lakini alinyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Alinyenyekea. Anasema katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 30 kwamba iwaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu, lakini ulimwengu upate kujua kwamba ninamheshimu Baba yangu, na kama Baba alivyoniamuru ndivyo nifanyavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa anamaanisha japokuwa Ibilisi anakuja kinyume changu, japokuwa wajumbe wa Ibilisi wanakuja kinyume changu, wanataka kuhujumu maisha yangu, wanataka kunisulubisha, si kwamba wana uwezo juu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Si kwamba wana nguvu kuliko mimi, isipokuwa kwa kuwa ndivyo Baba alivyoniamuru nifanye, na lazimika kutii, na lazimika kupitia yote ili makusudi ya Baba yapate kutimia. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa na wamudu, na ndio maana akasema na utoa uhai wangu mwenyewe ili niutwae tena. Akasema ninao uwezo wa kuutoa na ninao uwezo wa kuutwaa. Amri hii nalipokea kwa Baba. Anasema agizo hili nalipokea kwa Baba. Anasema ninao uwezo wa kuutoa na ninao uwezo wa kuutwaa, na utoa mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Manake nini? Alijisalimisha kwa maadui zake, alijishusha mbele ya adui zake ili kufanikisha mpango wa Baba yetu wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alijishusha, alinyenyekesha, maadui zake wakamfanya walivyotaka, ili mimi na wewe leo maadui zetu wasitufanye wanavyotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Ili mimi na wewe leo tusinyenyekee mbele ya shetani tena, tusinyenyekee mbele ya wajumbe wa shetani tena, bali tunyenyekee kwa ajili yake yeye Yesu Kristo aliyenyenyekea mbele ya adui zake ili atutoe sisi chini ya adui zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alinyenyekea kwa baba yake, ikamlazimu ili aweze kufanikisha mpango wa baba yake, kwa sababu ya ule utii, anyenyekee mbele za adui zake, wakamfanya walivyotaka, ili mimi na wewe leo tusinyenyekee tena mbele ya adui zetu, ili tunyenyekee kwake na kumtii yeye peke yake, tumpende yeye na kumhofu yeye, tumtukuze yeye na kumuinua yeye mbele ya adui zetu. Bwana libarikiwe. Naam, kuinuliwa kwa Kristo. Mama, twende Hesabu sura 21 mstari wa 8 na wa 9. Hesabu 21.
Hesabu 21 mstari wa 8 na wa 9.
Naam.
Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu atakayeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wana wa Israeli wakitoka utumwani nchini Misri, walivyofika jangwani, Wakakutana na changamoto mbalimbali kwenye safari yao, walianza kumlalamikia Mungu, wakanungunika, wakamnungunikia Musa na Haruni. Bwana Yesu apewe sifa. Wakamnungunikia Mungu, na Mungu akaruhusu nyoka wa moto wakaanza kuwauma wana wa Israeli, na kila walipoumwa walikufa. Kila aliyeumwa na nyoka alikufa. Musa alipokwenda kumwomba Mungu kwa habari ya wale nyoka, Mungu alimwambia atengeneze nyoka ya shaba. Atengeneze nyoka ya shaba, sanamu, atengeneze ile sanamu, nyoka ya shaba, akamweka juu ya mti. Bwana Yesu apewe sifa. Akamweka juu ya mti, akaagiza kwamba waambie hao wana wa Israeli kwamba ikitokea mtu yeyote ameumwa na nyoka, ili awe salama, anatakiwa kuangalia huyo nyoka wa shaba, na akiangalia nyoka wa shaba au nyoka ya shaba atafanyaje? Atapona. Atapona. Na ndio maana katika Injili ya Yohana sura ya 3 ule mstari wa 14 na 15, Bwana Yesu anasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima kwa yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Anafananisha kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kule jangwani, wana wa Israeli walioumwa na nyoka walipomwangalia nyoka wa shaba wakapona. Anasema vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Vivyo hivyo Yesu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu atakayeumwa na nyoka, haleluya, haleluya, ili kila mtu atakayeumwa na nyoka, sasa atamwangalia nyoka wa shaba, atamwangalia nani? Mwana wa Adamu ambaye ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli waling'atwa na nyoka, wanaitwa nyoka wa moto, nyoka za moto, si za moto, si nyoka wa moto. Bwana Yesu apewe sifa. Wakafa. Lakini leo kuna nyoka wa moto ambao hawaonekani. Bwana Yesu apewe sifa. Umaskini ni nyoka wa moto. Unanielewa? Magomvi na faraka ni nyoka wa moto. Kuachwa na kutengwa ni nyoka wa moto. Bwana Yesu apewe sifa. Hasara, kufa kwa mitaji ni nyoka wa moto. Magonjwa, maradhi, madhaifu ni nyoka wa moto. Uchawi, uganga na nguvu za mizimu ni nyoka wa moto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu mambo haya yote yanafanya kazi kinyume chako, yanataka yakufishe, yanataka yakutenge na Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa jamaa waliponung'unika wakagongwa na nyoka, lakini inawezekana kwamba we hujanung'unika, lakini Mungu umeshindwa kujua kusudi la Mungu juu yako, umeshindwa kujua mapenzi ya Mungu juu yako, umeshindwa kujua majira ya Mungu juu yako. Kwa hiyo tabu unayopitia imekuwa kwazo kwako, hata nyoka wa shaba akakugonga, adui akapata kibali cha kuhujumu maisha yako, kwa sababu umeshindwa kujua mapenzi ya Bwana wako. Kwa hiyo ukashindwa kustahimili, ukafungua mlango wa manunguniko, ukafungua mlango wa kukata tamaa, nyoka wa shaba akaingia ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yuko aliyeinuliwa, nani? Mwana wa Mungu Yesu Kristo, ili utakapomtazama upate kuokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu anasema kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kule jangwani, mwana wa Adamu vivyo hivyo, au mimi vivyo hivyo, sina budi kuinuliwa, ili kila mtu atakayenitazama mimi kwa imani apate kufanyaje? Kupona, apate kuokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunapozungumzia mwana kwamba kuinuliwa kwa Kristo, tuna maana Mungu alimuinua Yesu Kristo, alizika Yesu Kristo ainuliwe pale msalabani. Kuinuliwa kwa Kristo pale msalabani alikuwa anamaanisha kwamba alisema katika Injili ya Yohana ile sura ya 12 ule mstari wa 32 kwamba nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kuinuliwa kwa Kristo, wewe na mimi na yule tuna haki sawa mbele zake za kupata chochote ambacho yeye alikitaabikia kwa ajili yetu, za kuwa salama mbele za maadui zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi na wewe na yule tuna haki sawa, wote tumevutwa kwake. Kristo alikwisha kuinuliwa, lakini kule kuinuliwa kwa Kristo, ili mimi na wewe tuweze kunufaika nako, tunatakiwa sisi wenyewe kumuinua nani? Kristo alikwisha kuinuliwa pale msalabani kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo aliinuliwa msalabani kwa ajili yetu. Na ndio maana ukisoma Petro wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 24, neno la Mungu linasema yeye mwenyewe nani? Yesu Kristo alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Yeye mwenyewe Yesu Kristo alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya msalaba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema na wana wa Israeli kule jangwani, aliwaambia, ikiwa mtasikiza sauti yangu kwa bidii, mkaitii sauti yangu, mkaenda katika njia zangu, sitatia maradhi juu yenu niliyotia juu ya Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Mungu ndiye Bwana nifanyaye naye waponya. Mimi ndimi Bwana niwaponyaye. Kutoka 15:26 anasema sitaweka maradhi juu yenu niliyotia juu ya Wamisri, kwa kuwa mimi ni Bwana niwaponyaye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tuwe wafu kwa mambo ya dhambi. Anaposema tuwe wafu kwa mambo ya dhambi, anamaanisha kwamba kwa yeye kuchukua dhambi zetu pale msalabani, alitufanya majina yetu yafutwe miongoni mwa watendao dhambi. Majina yetu yafutwe katika kitabu cha Ibilisi. Majina yetu yatolewe kuzimu. Majina yetu yasionekane tena katika kumbukumbu za adui. Majina yetu yasionekane tena katika kumbukumbu za watu wanaokwenda jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu dhambi ndio iliyotufanya tuwe hai kwa dhambi. Dhambi ndio iliyotufanya tuwe hai kwa shetani. Dhambi ndio iliyotufanya tuwe wana wa Ibilisi. Kwa sababu waraka wa kwanza Yohana ile sura 3 mstari wa 8 na kuendelea anasema atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Na kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Mtu yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa kuwa uzao wake wakaa ndani yake. Na kwa sababu hii watoto wa Mungu ni dhahiri na wa Ibilisi nao pia. Watoto wa Mungu wanadhihirika kwa kutokutenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu mwenyewe alichukua dhambi zao katika mwili wake juu ya msalaba, juu ya mti, wakawa wafu kwa mambo ya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaifia dhambi. Yesu alipokufa alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yako. Kwa nini alikufa? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi za nani? Dhambi zako. Kama alikufa kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu, manake alifia dhambi. Dhambi gani? Dhambi yangu na dhambi yako. Kama alikufa kwa ajili ya dhambi yangu na dhambi yako, manake mimi na wewe ni wafu kwa dhambi. Kwa wafu kwa dhambi.
Yesu Kristo aliyeifia dhambi yetu, lakini ni hai kwa Mungu, ni hai kwa Mungu, lakini ni hai kwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema alichukua dhambi zetu juu ya mti ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, ameshakufa msalabani kwa ajili yetu, ameshainuliwa kwa ajili yetu, ameshalipa deni letu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeshakuwa wafu kwa dhambi na tumekuwa hai kwa mambo ya haki. Tumekuwa hai kwa mambo ya haki. Mambo ya haki ni mambo gani? Kwamba yale yote ambayo mwenye haki anastahili ni ya kwako, na mambo yote ambayo mwenye haki anatakiwa kuyatenda unatakiwa kuyatenda. Yatatoka wapi? Yako ndani yako. Neno la Mungu linasema katika Waefeso 2 kwamba haya mambo Mungu aliyatengeneza tangu zamani ndani yetu ili tuenende nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Ili mwanadamu yeyote asije akajitukuza kwa sababu ya matendo yake mema, ila yeye anayejisifu ajisifu kwa sababu ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunayo sababu leo ya kujisifu kwa ajili ya Bwana, kumtukuza yeye kwa sababu yeye ndiye aliyechukua dhambi zetu katika msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposema tunahesabiwa haki, hatuhesabiwi haki kwa sababu ya matendo yetu, lakini kwa sababu hata matendo mazuri ambayo yanawashangaza watu, haya matendo mazuri ambayo yanamtukuza Mungu hayatokani na sisi, yanatokana na yeye aliyechukua dhambi zetu msalabani, akafa kwa ajili ya dhambi zetu msalabani, akatufanya hai kwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Akafanya matendo ya haki yaweze kuanza kutenda kazi ndani mwetu. Kila aliyezini alifurahia kazi ile. Kila aliyeiba alifurahia kazi ile. Kila aliyetukana na kupiga watu alifurahia kazi ile, kwa sababu alionekana mbabe mtaani, alionekana kwamba hakuna kama yeye pale mtaani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo mambo hayo yote tuliyofanya wakati ule, leo tunajiona kwamba tulifanya ujinga. Leo tunayaonea aibu, hatuwezi kuyataja mbele za watu, labda kama unataka kumtukuza Mungu, lakini hakuna anaweza kujisifia kwa sababu ya makosa yake ya zamani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hataki ajulikane, kwa sababu ni aibu ukilinganisha na hali ulionayo leo. Mtakatifu wa Mungu, usiye na dosari, usiye na waa, huwezi kutaka mambo mabaya yatajwe juu yako, lakini wakati ule uliyafurahia. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekufa kwa mambo ya dhambi na tuko hai kwa mambo ya haki. Mungu aliridhika akamtoa mwanae Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako. Yesu akainuliwa msalabani, akachukua dhambi zangu Jovini, akachukua dhambi zako wewe Renata, akachukua dhambi zako wewe Emmanuel, akachukua dhambi zako wewe Yeshua, akachukua dhambi zako wewe Thomas, wewe Yakobo, akaenda nazo Golgotha. Bwana Yesu apewe sifa. Akafa nazo msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokufa msalabani, aliondoa uhalali wa dhambi kutawala maisha yako tena. Bwana Yesu apewe sifa. Aliondoa mshahara wa dhambi kwenye maisha yako, akasema japokuwa mshahara wa dhambi ni mauti, na wewe ulitenda dhambi ukaonekana kwamba mwana wa kuzimu, lakini leo kwa pendo langu na kutoa kuzimu na kuleta mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Yesu Kristo alipokata roho, wale watakatifu japokuwa walikuwa hawajawahi kumuona Yesu, lakini walimwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa bali hawajui kwamba Yesu atasulubiwa kwa ajili ya dhambi zao, lakini walikuwa wanaamini. Walikuwa hawajaona kama sisi tunaambiwa na Petro kwamba haya mambo ya Yesu Kristo hatuongei habari za story, haya mambo unayozungumza tuliona wenyewe. Petro anasema tuliona wenyewe. Na ndio maana katika Matendo ya Mitume, wakati Yuda ameshamsaliti Yesu na ameshakufa, wakabaki mitume 11. Walipokaa kikao wakasema, Bwana, haiwezekani. Kwa sababu gani? Tulichagua 12 na huyu jamaa ilishaandikwa kwamba kao lake na iwe ukiwa. Kwa hiyo amenunua konde la Akeldama, konde la kuzikia wafu, kwa sababu alimsaliti Bwana na akapasuka matumbo yake, akafa kwa kunyonga. Bwana Yesu apewe sifa. Nafasi yake aitwaye mwingine. Wakapiga kura. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunataka mtu ambaye tangu ubatizo wa Yohana Mbatizaji alikuwepo Sio story, ni mambo ambayo yalitokea. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Walitafuta watu ambao wana uhakika na hayo mambo, sio watu ambao wamesikia story tu, no, watu ambao wameshuhudia kwa macho yao, ili wawe mashahidi wa kufufuka kwa Kristo. Baba alifika kumchubua, amemhuzunisha. Bwana Yesu apewe sifa. Amemhuzunisha. Utakapoifanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona. Yaani natamani nichukue hivi vitu hivi niwabwagie, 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 ili tunapotembea tunatembea pamoja. Anasema lakini Bwana alizika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapoifanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Na mapenzi ya Bwana yatatimia mikononi mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kufanyaje? Na kuridhika. Anasema mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, kwa sababu alitoa nafsi yake kwa ajili yao. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ili sisi tuonekane wenye haki, tuwe wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Mwambie jirani yako, acha dhambi. Mwambie tena, wacha dhambi. Hebu mshike bega, mwambie wacha dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana niwaambie watakatifu wa Mungu, Kristo amekwisha kuinuliwa, yuko juu ya yote. Hatutanufaika naye kama tutapenda dhambi. Dhambi ni beria, dhambi ni mauti. Dhambi haijui mtu yuko kanisani na haijui hilo kanisa analosali au kuabudu ni kanisa linaitwa jina gani. Dhambi inaua mtu mpaka aliye madhabahuni, dhambi inamuua. Dhambi. Mimi nakwambia kitu cha kukiogopa leo sio shetani. Unanielewa? Kitu cha kuogopa leo ni dhambi. Usimwogope shetani, ogopa nini? Dhambi. Kwa sababu ugomvi ya shetani iko kwenye dhambi. Shetani alikuwepo wakati Adamu na Hawa wanakula matunda na kustarehe katika bustani ya Eden. Shetani alikuwepo akishuhudia Adamu na Hawa wanakutana na Mungu na kufanya mazungumzo, wakibadilishana mawazo katika bustani ya Eden. Alikuwepo. Hakuwafanya kitu. Hakuwa na uwezo nao. Lakini walipotenda dhambi, shetani akawa bosi kwao. Kwa hiyo tatizo si shetani, tatizo ni nini? Dhambi. Akanifuata mtu mmoja ofisini, tena ametoka mbali sana. Amenipigia simu. Mimi nikamsubiri. Mtu mkubwa tu. Yeye ameokoka kabla yangu. Anakuja ananiambia, mchungaji, nimekuja unisaidie. Nikamwambia karibu. Ananiambia, mimi nashangaa. Eti bosi wangu ananitongoza. Nikamwambia, yaani hicho ndio kimekuleta? Kwamba bosi wako amekutongoza. Kwani asikutongoze? Bosi wako kaokoka, hajaokoka? Kwani asikutongoze? Kitu gani kitamzuia asikutongoze? Hoja sio kutongozwa. Unapotongozwa una respond vipi? Mwitikio wako unapotongozwa unaitikia nini? Bwana Yesu apewe sifa. Asiyetaka kutongozwa ahame dunia hii, kwa sababu dunia hii imejaa waovu. Unanielewa? Na hiyo ndio biashara yao.
Hutaki kutongozwa? Hama. Tulikwambia Bwana Yesu akuchukue leo, hutaki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyu anayetongozwa anajibu vipi? Anapokeaje huo mwaliko? Anapokeaje? Unaogopa kumwambia bosi wako kwamba mimi nimeokoka? Walokole hawafanyi mambo haya. Oh, mimi nitakufukuza kazi. Mwambie bora unifukuze. Kunifukuza kazi ni kitu kidogo. Hata kama utasema unaniua, mimi niko tayari. Lakini siwezi kumtenda Mungu wangu dhambi. Nataka nikwambie kitu. Kama usipoamua kumtangaza Yesu Kristo kazini kwako, utakutana na majanga, nayo majanga yatakufukuza kazini. Au yatafanya uishi kwa taabu pale kazini kwako. Lakini tangaza hali yako, ushuhudie wokovu wako, mshuhudie Yesu Kristo. Watu wote wakukatae ama wakupende, lakini utaishi kwa amani. Na iko siku umuhimu wako utaonekana katika hiyo ofisi. Watakwama, watajua huyu mtu ni mlokole, jamani mwiteni fulani, alafu utaleta suluhu. Unanielewa? Tangu siku hiyo wataanza kukuheshimu, wataitambua nafasi yako na umuhimu wako katika hiyo ofisi, kwa sababu wewe ni mlokole. Lakini wewe mlokole unaogopa kuambia wenzako nimeokoka, watakuburuza wanavyotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, Mungu wetu Baba yetu wa mbinguni ameamua kumtoa Yesu Kristo. Ameamua Yesu Kristo ahuzunike. Hata aliposema Baba, ikikupendeza kikombe hiki kiniepuke, Baba hakutaka. Alisema hainipendezi kikombe hiki kikuepuke. Utake usitake, makubaliano yetu ni kwamba lazima uende msalabani, lazima uinuliwe kwa ajili ya hawa watu. Aliinuliwa kwa ajili yangu, aliinuliwa kwa ajili yako pale Kalvari. Inawezekana unapitia tabu na mateso na maumivu. Hiyo haimaanishi kwamba Mungu amekuchoka. Unanielewa? Hiyo haimaanishi kwamba Mungu haoni tabu zako, haoni mahangaiko yako. Haimaanishi hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama unaona kwamba bado muda kidogo utakufa kwa sababu ya mateso unayopitia, haimaanishi kwamba Mungu amekusahau. Wangeweza kukuua jana, kwani unaogopa leo? Wangeweza kukuua usiku, mbona umeamka? Ni kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hakuna wakati ambao unatakiwa kukata tamaa kwa sababu ya mambo tunayopitia. Bwana Yesu apewe sifa. Isipokuwa tunatakiwa kuangalia njia zetu ziko sawa na Bwana, njia zetu zinampendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatakiwa kukagua maisha yetu. Watu unaugua, unakimbilia toka kwa jina la Yesu Kristo, nakataa. Umejikagua? Ndio unafukuza ugonjwa sawa, lakini umejikagua? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuacha kidonda wazi alafu ukajiuliza kwa nini hizo wananifuata. Kidonda kiko wazi alafu unashangaa hawa hizi nao vipi? Funga kidonda, mwambie jirani yako funga kidonda. Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi hujaamua kuacha, alafu unashangaa kwa unapata mapigo. Kwa nini nikiomba siponi? Dhambi umeacha. Wewe jirani yako, dhambi umeacha. Adamu alikuwa katika bustani ya Edeni wakistarehe na Mungu. Shetani alikuwepo, anaona wivu. Walikuwa wameandaliwa meza mbele yao machoni pa mtesi wao. Mtesi wao alikuwa katika bustani ya Edeni. Nyoka alikuwepo, wanakula matunda anawachungulia, wanaamka anawachungulia, wako kwenye vikao na baba yao wa mbinguni.
Lakini iko siku anakasirika, anavimba uso. Iko siku mkiingia kwenye anga zangu ndo mtanijua. Na walipoingia walijua shetani. Yeyote anayetaka kujua ubaya wa dhambi angemuona Adamu leo. Bwana Yesu, mimi sikulaumu, lakini kama tungepata injili ya Adamu japo kwa ufunuo, yamkini tungefika mahali. Kama tungesikia Adamu anazungumza nini kwa habari ya kile ambacho dhambi ilisababisha kwake, kwa sababu hakuna aliyewahi kuonja utamu wa uhuru kama Adamu. Adamu alizaliwa akiwa mtu huru, mimi na wewe tumezaliwa tukiwa wenye dhambi. Hata mtu ameokoka, ameomba, amempokea Yesu, mapepo bado yanamwandama, yanamfuatilia. Ukiuliza nini, nasema wewe babako mganga, unataka kuwa wakili wa Mungu, babako wakili wa shetani, unataka mpaka huyu mtu apate neema ya kufanyiwa deliverance. Wengine wanaingia mbinguni kweli, lakini mapepo yanawaachia wanapokata roho, yanashindwa kuwafanya waende jehanamu kwa sababu wamekataa kuyatii, lakini wanasababisha wafe. Kwa hiyo mbinguni wanaingia, lakini cha moto wanakiona. Shetani alikuwa hakuwafanya kitu. Aliona wivu na hasira na kinyongo na chuki, hakuwafanya kitu. Bwana ameandaa meza mbele yao, wanakula. Mtesi anachungulia. Haja. Wao wanatafuna. Yeye anajali. Wakiingiza kijiko mdomoni, na anafanya hivi. Yupo. Ibilisi alikuwa ndio mtesi wako leo, ndio mshtaki wako leo. Acha dhambi. Nataka niseme kitu kimoja ndugu zangu. Tunaposema kuinuliwa kwa Kristo, Yesu aliinuliwa kwa ajili yangu. Haikuwa rahisi ule msalaba. Haikuwa kitu rahisi. Yesu alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Alitoa namna ya mwanadamu. Alitoa namna ya mtumwa. Alikuwa na damu na mwili, damu na nyama kama mimi na wewe. Alisikia maumivu kama wewe unavyosikia maumivu. Lakini upendo wake kwangu na kwako ulimfanya astahimili msalaba, astahimili maumivu. Unanielewa? Alistahimili kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Alikuwa anapambana nini? Alikuwa anapambana kulipa mshahara wa dhambi kwangu na kwako. Kwa nini hangaike hivyo? Ni kwa sababu ya upendo. Kwa nini hakutumia mbinu hiyo? Kwa sababu hiyo ndio iliyokuwa adhabu ambayo tulipaswa sisi kuhukumiwa kwayo, mauti. Kwa nini alifanya hivyo? Ni kwa sababu hakutaka kuona dhambi ndani yako, hakutaka kuona dhambi ndani yangu, hakutaka Ibilisi apate hati yoyote ama ushuhuda wote ambao akienda nao mbele za Baba utaweza kutia hatiani. Sijui kama naelewa watakatifu wa Mungu. Halo, tuko pamoja? Alihakikisha kwamba kila hoja ambayo Ibilisi alikuwa nayo juu yako anaijibu pale msalabani. Unanielewa? Mshahara wa uzinzi ni mauti, mshahara wa wizi ni mauti, mshahara wa umbea ni mauti, mshahara wa uchawi ni mauti, lakini vyote hivyo alienda navyo msalabani kwa ajili yetu. Unanielewa? Alienda akalipa hayo madeni yote. Nikiuliza hapa nani hajawahi kwenda kwa mganga? Sijui kama nitapata. Nitapata. Labda watoto wetu hao waliozaliwa wakati sisi tuko kwenye neema. Hapa kuna watu wengine baba yako na mama yako hawajawahi kupeleka kwa mganga, lakini wewe ulipokuwa ukaona hawana haki ukaenda mwenyewe kwa mganga.
Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wote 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 tustahili kwenda jehanamu. Ndio maana ikampeni watu walioumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake, akaona kumbe hakuna atakayerithi uzima wa milele. Akasema hapana, naamua kujitoa mwenyewe. Akajitoa mwenyewe, akainua pale msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako, kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Leo tunao nyoka wengi wa nyoka wengi wa moto wanaong'ata watu. Hatuwezi kupona mbele ya hawa nyoka, hatuwezi kuokoka mbele ya hawa nyoka. Sio sisi kusema tunafanyaje, sio sisi kumwambia Bwana Yesu jiinue, sio kusema kwa Bwana Yesu jitukuze, ameshajitukuza, yuko juu ya yote. Ni sisi kumuinua yeye. Sisi, mimi na wewe tunatakiwa tumuinue yeye. Halo, mimi na wewe tunatakiwa tumuinue yeye. Alikubali kuinua kwa ajili yetu, lakini leo anatenda kazi na wale walioamua kumuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Anatenda kazi na wale ambao wameamua kufanyaje? Kumuinua yeye. Unanielewa? Shetani anajua kwamba Yesu ameinuliwa, lakini anajua pia kwamba si watu wote wa Yesu Kristo wanaojua kwamba Yesu amefanyaje? Ameinuliwa. Shetani ana asilimia 100 kwamba Yesu amefanyaje? Ameinuliwa, lakini anajua kabisa kwamba watu wake hawajui kwamba Yesu amefanyaje? Ameinuliwa. Atapiga break kwako. Atakapokuja akakuta Yesu yuko juu ya yote kwako. Yuko juu ya yote. Tunakupeleka polisi, unasema sawa. Tunakunyonga, unasema sawa. Tunakusingizia, unasema sawa. Tunakupiga, unasema sawa. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Watu wengi wanataka waonekane wenye haki hata kama hawana haki. Na ndio maana unamwambia mtu, wewe una tabia 1, 2, 3, wacha. Anasema mimi ni mtumishi, siwezi kufanya mambo haya. Wewe bwana, juzi umeiba kalamu ya fulani, wewe bwana umeiba kalamu ya fulani na watu wamekuona. Anasema mtumishi, mimi mtumishi wa Mungu, nimeitwa na peni kachukua. Bwana Yesu apewe sifa. Ama mambo ninayowaambia yapo. Na ndio maana unakuta mtu anabananishwa mpaka anashindwa kupumua. Ukimuuliza hawezi kueleza, lakini mambo yake anayajua mwenyewe. Hata mambo ya dhambi anayofanya ukimuuliza hawezi kuambia mchungaji, kweli hapa mimi nimebanwa, nisaidie. Anatamani akufanyie wewe mchungaji deliverance, kwa sababu anaona wewe unasikiliza mambo ya mtaani. Mchungaji siku hizi una majungu. Bwana Yesu apewe sifa. Usitegemee shetani atakuacha kwa sababu unahubiri. Usitegemee shetani atakuacha kwa sababu ya mchungaji au askofu. Usitegemee shetani atakuacha kwa sababu ya mwinjilisti au mwalimu au nabii au mtume. Usitegemee shetani atakuacha kwa sababu ya mwombaji au mwimbaji. Unanielewa? Hata kuacha mpaka wewe umemwacha. Ukitaka shetani akuache, mwache kwanza wewe. Vitu vyake unataka, alafu yeye hutaki. Halo? Vitu vyake unataka alafu unamkataa yeye. Hata wasiomjua Mungu anasema baniani mzuri, baniani mbaya, kiatu chake kizuri.
Unamkataa baniani, kiatu chake unachukua. Kataa baniani, kataa kiatu chake. Umtaki shetani, acha dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikuulize swali. Halo? Halo? Hebu wote mniangalie. Wewe nipande hapa. Nakuuliza swali, naomba unijibu. Unafikiri kwa nini Bwana Yesu akushughulika na kitu chochote kabla ya wokovu wangu na wokovu wako? Alianza kushughulikia na dhambi. Kwa nini alianza kushughulika na dhambi? Dhambi yangu na dhambi yako. Hamjanisikia, ngoja nishuke hapa. Nauliza hivi, kwa nini Bwana Yesu katika kutuokoa hakuanza na kitu chochote isipokuwa kushughulika na dhambi yangu na dhambi yako? Asante. Kwa sababu dhambi ndiyo aliyekuwa adui yetu mkubwa. Niwaulize kitu tena. Wakati Bwana Yesu amezaliwa mpaka amesulubiwa mpaka akafufuka mpaka akapaa tena mbinguni, kuna mahali kwenye Bible mmeona ama kushuhudia kwamba kuna siku alikutana na shetani wakapigana? Mungu alijua kwamba nguvu ya shetani iko wapi? Iko kwenye dhambi. Alijua kwamba uhalali wa shetani kututesa sisi ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo alikuja kushughulika na dhambi. Alishughulikia dhambi. Akisha dhambi, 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 dhambi haitaji tena kwetu. Akakisha kwamba akimnyanyua mtu hivi akamwangalia, hadi kitu inaitwa dhambi. Akasema nenda. Akasema sasa uko safi, nenda. Alafu wenyewe tunarudi kwa dhambi tena. Hatuwezi kumtenda Mungu wetu dhambi alafu tukasema tunamshinda shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wajikwamisha wenyewe. Kweli kapata mchumba, mchumba wake mzuri. Wanategemea kuona mwezi ujao, miezi mitatu minne. Leo wanaingia kwenye uzinzi kwa sababu kashatoa mahari. Mtumishi mmoja alikuwa rafiki yangu sana. Simtaji kwa sababu wengine mnaweza mkamjua. Rafiki yangu kweli. Akaniambia nina mchumba. Nikamwambia una mchumba? Akasema eh. Nikamwambia Kristo atukuzwe. Mchumba wako nani? Akanitajia. Hey, umeamua kuolewa na mtu wa kigeni? Akasema hey, Watanzania wataki. Akasema mimi sasa hivi nani nampenda yule. Sawa. Amelipa mahari. Mwaka wa kwanza umepita. Kaambia mtumishi, hii harusi vipi? Akasema unajua bado. Siku moja nikampigia simu. Nikamwambia wewe unajua ni mtumishi. Wewe si mchungaji yeye. Kwa hiyo nikamwambia kabisa, huyo mwanaume kutolea mahari imekuwa halali. Kwamba amuone hata haja kwenda kanisani mbarikiwe kwa sababu ametoa mali. Huyo baba yako ndio Mungu wako. Nikamwambia sasa mimi nakwambia unatakiwa ubariki ndoa faster, tunajiandaa. Mnajiandaje wakati mnashiriki tendo la ndoa? Akasema Mungu amekwambia nini? Nikasema hakuna cha Mungu ameniambia, mimi nakwambia. Mambo haya si sawa. Kilichofuata niliona picha zinarushwa kwenye WhatsApp, narushiwa picha wametoka kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu watu ni watumishi wa Mungu, lakini wanakosa ile hofu ya Mungu, ile kwamba wamemlipia mahari, hiyo ni ndoa ya kimila. Kama wazazi wako wameshakubali kwamba haya sasa wewe ni mke wako huyo au ni mume wako, hiyo ni ya kimila.
Je, nyie mnaishi kwa mila na desturi? Kuoa na kuolewa ni katika nani? Katika Bwana. Alafu leo unajifanya unakemea mapepo. Toka kwa jina la Yesu. Mapepo yasipokuumbua ni tu star ya Bwana Yesu. Lakini huna uhalali wa kufukuza pepo. Unaniambia mimi nina uhalali gani wa kufukuza pepo? Ninao uhalali wa kufukuza pepo kwa sababu ya utakatifu unaopata katika damu ya Yesu. Lakini unapoamua kutenda dhambi, umeamua kuidhalilisha damu ya Yesu na kufanya kwamba ni kitu hovyo. Mwambie jirani yako tena, dhambi mbaya. Wacha dhambi. Wacha dhambi. Nasema tena, acha dhambi. Dhambi, dhambi. Kutenda dhambi ni kumshusha Kristo. Kutenda dhambi ni kuvunja heshima ya Kristo. Kutenda dhambi ni kumdhalilisha wazi Kristo. Nimesema ili ushindi wetu uwe dhahiri katika Kristo, ni lazima sisi, kwa kuwa Bwana amesha kumuinua Kristo, sisi tunatakiwa kumuinua nani? Kristo. Tunamuinuaje Kristo? Kwa kumfanya yote juu ya yote kwa habari ya mambo yetu. Si wakati wa starehe tu, hata wakati wa uhitaji, hata wakati wa tabu, hata wakati wa njaa, hata wakati wa kuvamiwa na mapepo usiku wa manane, hata wakati wa kukutana na wachawi usiku wa manane, ni wakati wa kumuinua Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima Kristo ainuliwe, na Kristo tunamuinua kwa lugha na matamshi yetu, kwa usemi wetu, lakini tuseme kile ambacho moyo unaona. Bwana Yesu apewe sifa. Tumuinue kwa roho zetu. Tukimuinua kwa roho zetu, tutakuwa tunatenda kumuinua Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tutakuwa tunatenda kumuinua nani? Yesu. Huwezi kusema Yesu Kristo yuko juu ya yote wakati wewe uko chini ya shetani. Maana ukitenda mapenzi ya shetani, wewe uko chini ya nani? Alafu unasemaje Yesu yuko juu ya yote? Kama Yesu yuko juu ya yote kwenye maisha yako, unatakiwa kujizuilia kila kitu. Kila kitu kwa ajili yake, kwa heshima yake. Hapo ndipo itakapojulikana kwamba umeamua kumuinua nani? Kristo. Ukubali hasara ya mambo yote. Ukubali kupoteza heshima yako. Sasa unataka heshima, wakati huo unataka Yesu ainuliwe kwenye maisha yako. Mimi na wewe na Yesu, mwenye heshima nani? Mwenye haki ya kuheshimiwa nani? Anayestahili kuheshimiwa nani? Sasa yeye mbona alikubali kudhalilishwa kwa ajili yako na kwa ajili yako? Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita, nikaa kwenye chumba changu cha maombi naomba. Nikapiga magoti, nikamwambia Bwana Yesu, mimi naona kama vile sijakupenda inavyotakiwa, naomba unisaidie kukupenda. Nikaomba kwa machozi, alafu nikalala. Nilivyolala haikupita sekunde, nikakutana na rafiki yangu mmoja, tulikuwa chuo cha Biblia pamoja, anaitwa Stefano. Sasa ikaonekana kule kwenye maono yale, Stefano mimi namdai. Lakini sasa wakati namdai, kimsingi yeye hana cha kunilipa. Unanielewa? Unamdai mtu alafu hana uwezo wa kufanyaje? Wa kukulipa. Lakini nilichofanya mimi nikaenda kumhagi. Pastor, hata kuhagiwa hutaki. Nikaenda kumhagi. Sasa yeye akunipokea hivi.
Sijui alitumia mbinu gani, na katika sarakasi ile sijawahi kuiona. Unanielewa? Wakati mimi naenda kumwagi kwa upendo na muonyesha love, alichofanya alifanyaje sijui, akanipiga kichwa hiki kikali kweli tiki. Nikasendeka nianguke. Sasa wakati nimelala nafanya hivi, nikatoka. Maombi yakakata. Lakini nimetoka na hasira. Unajua hasira. Nikasema wewe Bwana Yesu wewe, mimi nilikuwa nalia hapa naomba unionyeshe kupenda, alafu naruhusu mapepo yananipiga mimi. Kweli nilikuwa mkali kweli. Nikasema hii hamna. Mimi nimekaa hapa na kuomba wewe Bwana Yesu, alafu mapepo kabisa unaruhusu yananipiga mimi. Bwana Yesu mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hasira yani kama sijui kama jasho hazikutoka. Akasema wewe umesema nikufundishe. Wewe umesema nikufundishe. Akasema hata kama sio hivi. Wewe unapigwa kichwa mpaka unaenda chini, mchezo huu. Tena cha hapa. Lakini nikasikia sauti tena kwa upole. Umesema nikufundishe. Sasa hapo nikajua hapa Mungu anafanyaje? Anasema. Nikauliza kwa namna gani? Akasema hivi, mimi sikuwa na wadai. Nyie si mlitenda mimi dhambi. Hiyo mshahara wa dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti. Nani ametoa hiyo adhabu? Sio mimi. Aliyesema mshahara wa dhambi ni mauti ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo anayetenda dhambi anamtenda Mungu dhambi. Anayetakiwa kulipa ni nani? Ni huyo mtu aliyetenda dhambi. Kwa hiyo anadaiwa nani? Hadaiwi na shetani, anadaiwa na Mungu kwa sababu amtenda Mungu dhambi. Mimi nilikuwa na wadai. Lakini nilipokuja kuwaokoa kwa upendo, nilipokuja kwenu mlinipiga, na sio hivyo tu, mkaniua. Mimi jeuri yote ikafanyaje? Ikaisha. Hasira yote ikafanyaje? Ikaisha. Hapo nikatulia. Ndio sasa akaanza kunifundisha namna ya kumpenda. Akaanza kunifundisha namna ya kumpenda, kwa sababu nimeomba anifundishe, anisaidie kumpenda. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikuwa tunadaiwa naye. Alipokuja kuonyesha upendo wake kwetu, hakuna aliyemkubali. Hata watu wa nyumbani mwake mwenyewe wakasema amerukwa na akili. Kwa hiyo wewe ukiokoka wakakutenga, usijione kama wewe ni mtu mwenye bahati mbaya. Yesu mwenyewe alimwambia amefanyaje? Amerukwa na akili, na ni ndugu zake mwenyewe. Wakaenda kumkamata kumrudisha nyumbani kwa sababu amerukwa na akili. Amerukwa na akili kivipi? Kwa hiyo injili aliyokuwa akihubiri, kwa hiyo mambo aliyokuwa akihubiri, kwa hiyo ishara alizokuwa akitenda, wanasema amerukwa na akili. Je, mtu aliyerukwa na akili kwa enzi yao alikuwa anafanya miujiza kama ile? Alikuwa anafanya miujiza kama ile? Lakini yeye akafanya miujiza, wanasema huyu si bure, amerukwa na. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka ujue, unataka kushinda vita, unataka kutembea katika utukufu uzidio, acha dhambi. Na Bwana, acha kutafuta kujisaidia mwenyewe. Mtumainie Kristo katika mambo yako yote. Acha kujitetea. Hapa kuna watu hata mchungaji ukimwambia kitu akubaliana na wewe, usipoangalia vizuri hata kofi unapiga. Nakwambia uwe mwangalifu. Kuna watu hapa akishika, yani hasira yake ikiwaka, ajui ni mchungaji, ajui ni nani. Usipokuwa mwangalifu hedi unakula.
Wakati Musa amemuinua nyoka wa shaba kule jangwani, kuna watu waliumwa na nyoka, alafu wakainua macho yao wakamwangalia nyoka wa shaba, wakafanyaje? Lakini kuna watu waliumwa na nyoka hawakukumbuka tena habari ya Musa. Yule nyoka wa shaba hawakumkumbuka tena, wakaona wakafa. Nyoka wa shaba yupo, hawamwangalii, wanadili na maumivu yao. Mama we, wakafa. Leo Yesu yupo, nyoka wa moto wapo mpaka leo wanang'ata watu. Mtu anakutukana, mtu anakupiga kikumbo, mtu anakusingizia, mtu anakuibia, mtu anakuloga. Wewe wafa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tujue kwamba kwa kuwa Kristo alishainuliwa kwa ajili yetu, yeye ndiye uzima wetu nyakati zote. Kwa sababu Yesu Kristo alishainuliwa kwa ajili yetu, yeye ndiye uzima wetu nyakati zote. Katika vita vyetu vyote, Yesu Kristo ndiye ushindi wetu. Hatuwezi kupata ushindi mwingine nje yake. Hakuna namna au mbinu tutakayotumia nje ya Kristo tukapata ushindi, ni ngumu. Ni ngumu. Na ndio maana utakuta kwamba unajaribu inakataa, unamlaumu Kristo. Kumbe hujawahi kumtumainia hata siku moja. Kwa kujua kwamba wewe umeokoka, unajaribu kujifanya una mbinu nyingi, una chenga nyingi, unajaribu kutumia ubunifu mwingi, badala ya kumtegemea Kristo akupe uelekeo, unatumia mbinu zako za kale kupata matokeo. Huwezi kusema huyu ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe kitu. Ameninunua kwa damu ya msalaba wake, nimekuwa wake. Ameninunua kwa damu ya msalaba wake, nimekuwa wake. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Oh, nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Amenitakasa kwa damu ya msalaba wake, nimekuwa huru. Oh, amenitakasa kwa damu ya msalaba wake, nimekuwa safi. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Hey, nani kama Yesu? Maishani mwako. Oh, nani kama Yesu? Kwenye kazi yako. Oh, nani kama Yesu? Kwenye nyumba yako. Oh, nani kama Yesu? Kwenye ndoa yako. Oh, nani kama Yesu? Kwenye huduma yako. Amenitakasa kwa damu ya msalaba wake, nimekuwa safi. Hey, Ameninunua kwa damu ya msalaba wake, nimekuwa wake. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndiye nani? Yesu. Niambia, ukichoka, Biblia inasema katika Mithali, basi tutamia mithali ngapi? Ukichoka wakati wa taabu, ujue nguvu zako ni chache. Halo? Ukichoka wakati wa taabu, nguvu zako chache. Aya, twende tusome Isaya 28 mstari wa 16. Najua kila mtu anapitia changamoto, lakini kila mtu anamwamini Yesu hapa, si ndio? Una changamoto kweli, lakini unamwamini Yesu? Okay, Isaya 28:16. Mama twende.
Isaya 28:16.
Na
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni
Sikia, naweka jiwe katika Sayuni,
liwe msingi, jiwe lililojaribiwa.
liwe msingi. Jiwe hili limejaribiwa, limehakikiwa, ni jiwe safi. Watakaoanguka juu yake watavunjika vipande vipande, litakaoangukia litawasaga tiki tiki.
Amen.
Hey, ngoja niwaambie kitu. Bwana Yesu akasema kuna watu ambao wao wakijaribiwa, wamesikia habari zangu, lakini wakijaribiwa tu kidogo wanaachana imani, kwa sababu hawataki kujaribiwa kwa ajili yangu. Wewe umesikia neno la Mungu, umeamua kuliweka kwenye maisha yako, umeamua kulitumainia, limechelewesha kuleta majibu, unajikwaa katika lile neno, umejikwaa katika jiwe, kuvunjika lazima. Unasahau kwamba wewe unatakiwa kustahimili katika yeye, ili wao wanaoshindana nawe hilo jiwe lije kuangukia. Unanielewa? Likiwaangukia linawafanya kama mavumbi, na unabaki salama. Twende mama.
Jiwe la pembeni lenye thamani,
Jiwe la pembeni, niulize, jiwe la pembeni lenye thamani ni lipi?
msingi ulio imara, yeye aaminie.
Yeye aaminie. Muulize jina lako, unaamini?
Unaamini?
Lakini je, wewe uliyeuliza unaamini?
Naamini.
Rudia tena hapo. Yeye
Yeye aaminie hatafanya haraka.
Yeye aaminie hatafanya haraka. Manake nini? Ukifanya haraka, lile jiwe kwako litakuwa jiwe la kujikwaza. Unanielewa? Utakuwa umejikwaa katika lile jiwe. Ukifanya haraka katika mambo yako, unataka matokeo fasta fasta, utakuwa umefanyaje? Umejikwaa kwenye lile jiwe. Yeye aaminie hatafanya haraka, ataendelea kuamini. Ataendelea kufanyaje? Kuamini. Lakini wewe unataka mambo yako yawe leo leo. Ni kweli mtu anakudai, unanielewa? Jiulize, umeamua kumdhulumu? Anakudai, yuko fire. Jiulize, umeamua kumdhulumu? Alafu upate jibu. Jiulize, sijaamua kumdhulumu, kwa nini simlipi? Upate jibu kwa nini umlipi. Alafu tafuta kumlipa katika Bwana. Ukitafuta mbinu nyingine umejikwaa.
Tukubali mambo yetu yachelewe, lakini Bwana Yesu afanyeje? Atukuzwe. Tukubali kama inatulazimu kunenewa vibaya. Ngoja nikwambie, mimi kuna mtu alikuwa ananidai milioni 5. Alikuwa ananidai milioni 5. Sasa kweli hela tumechukua, tukafanya tulivyofanya, mambo yakaenda ndivyo sivyo. Milioni 5 imekufa. Sasa tulikuwa tunadaiwa benki, tukachukua milioni 5 tukaclear deni la milioni 5 na kama laki sita tuliokuwa tunadaiwa, ili tuchukue mkopo mwingine. Tukachukua, mtu akatupa milioni 5, tukachukua mkopo mwingine, tukaingiza kazini milioni 10, haikutoka kitu. Kwa hiyo benki inadai na yule aliyetoa milioni 5 anadai. Bwana Yesu apewe sifa. Kimbembe hicho. Kuna message zake nimezitunza mpaka leo. Leo anatuita watumishi, lakini hizo message zilikuwa sema matapeli wakubwa mmejificha katika Injili, hamuogopi hata Mungu, mashetani. Lakini tena ni juzi tu tulikumbuka hizo habari, tukawa tunaongea na mke wangu, tukagundua japokuwa yule ni mlokole na alitukana vile, leo anatujua kwamba ni watumishi wa Mungu kwa sababu tumemlipa pesa yake. Kosa tulifanya sisi, kwa sababu tulikwepa deni dogo tukajitwika deni kubwa. Unakwepa milioni 5 na laki sita, unajitwika milioni 12, ongeza 5 ngapi? 17. Kwa sababu milioni 10 riba yake milioni 2. Ongeza milioni 5 inakuwa milioni ngapi? 17. Kama umeshindwa kulipa milioni 5 laki sita, utaweza kulipa milioni 17? Ufikiria. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kupiga mahesabu. Kwa aaminie hatafanya haraka. Tungemwamini Mungu katika ile milioni 5 na laki sita angetuvusha. Unanielewa? Lakini tukaja kumwamini Mungu wakati deni limeshafika milioni 17. Na una wadeni wawili hapo. Huyu anashika huku, huyu anashika huku. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini umeamua kutembea mwenyewe bila Yesu? Umekosa subira. Pale tulikosa subira. Na wakati unajaribiwa ndipo marafiki wanapokuja, wataabishaji, anakuambia nikupe milioni 3, itakusogeza, utarudishia taratibu. Unasema sawa. Umemuuliza Mungu. Unasema sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema sawa. Ukienda ukakwambia nikupe milioni 4, utarudisha taratibu. Mimi sina haraka nayo. Haina kazi, iko nyumbani wala iko benki. Naambia sawa. Lakini kesho kutwa akihitaji huna. Hey, ndio utamjua. Kwa nini? Kwa sababu umefanya haraka. Yeye aaminie hatafanya haraka. Ile subira yako inakuwa inampa nafasi Yesu Kristo ya kutukuzwa. Hiyo subira.
Kuonyesha kwamba unamwamini nani? Kristo. Hiyo subira yako inakupa muda wa kumtafakari Yesu na kumtukuza kwa maneno yako na kwa subira yako. Unakubali kuteseka, unakubali kulaumiwa, unakubali kubezwa, unakubali kutukanwa, lakini kwa sababu umeamua usichukue hatua yoyote bila kuhusiana nani? Na Bwana, bado unamwamini kwamba hata katika yale mateso atakuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye ni hatari sana, anahatarisha maisha yake kama mtu asiyekubali makosa yake. Mtu asiyekubali makosa ni mtu asiyepokea ushauri. Mtu asiyekubali makosa ni mtu asiyeweza kufanya jambo jipya linalotokana na ushauri wa fulani. Atafanya jambo analotaka yeye kwa sababu anajiamini kuliko kuamini mtu mwingine. Asijue kwamba Mungu anasema nasi kwa kutumia watu. Wewe unataka ulale wote, hapo utajua Mungu amesema. Je, ukilala ukaota shetani hawezi kusema? Anasema. Ukilala utaota ndoto, utasema na Mungu, kumbe shetani. Kumbe shetani. Utajua Mungu kasema, kumbe shetani kazungumza. Unajua huyu Mungu anasema na mimi. Unajirekebisha, unatubu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akishakuona umekuwa mtu wa staili hiyo, ukisikia mtu anaimba wimbo, anasema hiyo message yangu, hapo Mungu anasema na mimi. Ni wimbo tu, unajua hiyo message ni Mungu anasema na mimi. Unapita mtaani unakuta wanawake wanasemezana misemo yao mtaani, lakini unasema hapo Mungu anasema na mimi. Lakini wao wanazungumza mambo ya kawaida, mambo ya mtaani, tena lugha za mtaani. Lakini pale katika zile lugha za mtaani unapata message ya nani? Ya Mungu, kwamba hapa Mungu anasema na mimi. Hapo Mungu atakuamini, ataanza kusema na wewe live. Lakini ukajiona kwamba Mungu asemi isipokuwa amesema na wewe, huyo atakuwa Mungu wako wewe peke yako. Kama Mungu hawezi kusema na mtu yeyote isipokuwa wewe, siku ukikosea nani atakuonya? Atakuonyaje? Kwa sababu hata akikuonya wewe utakemea, utasema shetani umetoka wapi? Mimi namjua Mungu, hii sio sauti ya Mungu. Kwa sababu unajiamini wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako, acha haraka katika mambo yako yote. Kumuinua Kristo, kumuinua Kristo ni pale ambapo utakubali kuingia gharama kwa ajili yake. Ni pale ambapo utaruhusu maumivu yaendelee kukutesa kwa ajili ya subira yako kwa Yesu Kristo. Huko ndiko kumuinua Kristo. Unajua, unapookoka wale uliokuwa nao ambao mlikuwa wote utumwani, shetani anawatumia kukuambia tunakupa mwezi, tunakupa mwezi. Wakiwa ambao wanasema we hiyo glasi yako usimpe mtu mwingine, atarudi rafiki anakaa huko, atakuja hapa na glasi yako anakuwekea. Kama ulikuwa na kiti maalum hapo baa, wanasema hicho kiti cha fulani hicho usiondoe, au usikalie kiti cha fulani. Mwenzetu kashaokoka. Wapi? Anarudi, tumpe wiki. Kwa hiyo kile kipindi kile ambacho wanakupa Wiki, wengine wanasema mwezi. Utapita kwenye majaribu, utapita kwenye maumivu, utapita kwenye mateso. Unatakiwa kufanya nini basi? Kama Yesu wako yuko mfukoni, ni wakati wa kumtoa ufanye hivi. Unanielewa? Shetani anakuja na manyoka wake, anakutisha, amekukamata wewe, ni kufanya hivi tu. Yesu, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda hata akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Halafu naenda mbali nasema, mimi sibatii neema ya Mungu. Kama haki hupatikana kwa sheria, basi Kristo alikufa bure. Lakini nachojua Kristo hakufa bure. Kristo alikufa kwa ajili yangu, na kwa sababu hiyo sikati tamaa, sivunjiki moyo. Haijalishi kwamba maumivu ni makali, lakini najua Yesu hajaniacha, yupo ndani yangu, yupo jirani yangu. Ni Mungu asiye mbali, ni Mungu aliye karibu, simwachi. Utapata washauri. Nakumbuka wakati Mungu ananifundisha, nilitoka mwenyewe nyumbani kwangu, nikachukua Biblia yangu nikaweka hapa, nikaenda mtaani kuhubiri. Pale mtaani kwetu nikaenda kuhubiri. Nimeingia nyumba ya kwanza, nimemhubiria mke na mume, wakakubali niwaongoze sala ya toba. Nikashindwa kuwaongoza sala ya toba, nikajikuta mgonjwa, sijawahi kuugua vile, natetemeka nje na ndani, homa kali. Ningekuwa kule mpakani kule wanasema ni choo cha vuyemu. Ndio iliyotokea. Nikashindwa kuongoza sala ya toba. Nikasema sasa Roho Mtakatifu nasemaje? Nikaambia wale ndugu, kaeni kwanza, maana maisha simama ongoze sala ya toba, mtu mwenyewe hawezi kuongoza sala ya toba. Nikaambia kaeni. Wakakaa. Nikaanza kujiombea mwenyewe sasa. Nikapambana pale, nikafurukuta mpaka nikasikia, kaambia tuendelee. Nikaongoza sala ya toba. Sasa ilikuwa nikitoka pale niende nyumba nyingine. Nilipotoka pale nikaongoza sala ya toba, nikaombea Biblia yangu hapa nyumbani haraka haraka. Nikamkuta mke wangu. Mke wangu akaona huyu katoka sasa hivi, karudi sasa hivi. Alivyoniangalia akaona natetemeka. Nilivyoingia ndani na yeye yuko nyuma hapa, akasema vipi, ulikuwa wapi? Nikamweleza. Akasema we umeingia bila umeingia nani, umeingia kichwa kichwa pale. Hey. Sasa nikupe dawa. Nikamwambia hapana. Ndio tunajifunza imani hivyo. Nikamwambia hapana. Akasema unajua ugonjwa au kuagana na Mungu? Nikamwambia ni kweli. Sikuagana na Mungu, sikujua kwamba ugonjwa leo utakuja. Sasa lakini mimi siumwi. Akasema umwi na unatetemeka hivi. Nikamwambia siumwi. Sasa unajua ni love, eh? Ni upendo. Nakupa mfano, ni upendo. Anaona sasa hivi nampoteza huyu mtu. Sasa nilivyoona tunatumia muda mwingi kujibizana, nikamwambia sasa naomba kuanzia sasa hivi mimi nisizungumze na wewe na wewe usizungumze na mimi. Tusizungumze. Akaona huyu mtu kabadilika, akaenda na shughuli zake. Mimi nikakimbia kwa chumba cha maombi, nikaweka Biblia yangu, nikaanza kupambana. Nikapambana kama nusu saa hivi, nikasikia ki. Nikasema hapa poa. Sasa jioni hiyo imeingia. Bahati nzuri wakaharakisha ugali, mimi nikaweka, nikaenda kulala, lakini hoi bin taban. Unanielewa? Hoi bin taban. Mimi na mke wangu sasa hatuongei. Lakini kwa nini hatuongei? Kwa sababu nalinda imani yangu. Unanielewa? Nailinda imani yangu. Nalinda yale mahusiano na nani? Na Mungu. Najilinda ili nisiteleze kutoka katika ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yangu, kwamba kuna kitu ameshaweka ndani yangu.
Na nishaona kwamba hiki kitu hiki kina kitu ndani yake. Hiki kitu nikikiachia napoteza. Hicho kitu alikuwa hajagundua. Kwa hiyo asingeweza kuelewa lugha yangu kwa sababu ninachozungumza hajaelewa. Na mimi nikikubaliana naye manake nitakuwa nimepoteza kila ambacho Mungu ameachilia ndani yangu. Unajua, nikaingia kulala kama nilivyotoka kuhubiri. Nilichovua ni viatu. Unanielewa? Nilichovua ni viatu. Ni kwa wengine wanalijua ile koti langu si ni kilo 5 lile. Lile la ngozi lile. Nikaweka. Ukiniuliza unasikia joto, nitakwambia hapana. Ukaniuliza unasikia baridi, nitakwambia hapana. Sisikii joto lakini sisikii baridi. Lakini jasho linatoka. Bwana Yesu apewe. Mke wangu anakuja ananiangalia, anajua bado napiga hivi. Anaondoka. Sasa akaja. Unajua hapo hata usingizi sipati. Akaja akakuta nimelala pale. Akapitisha mguu kwenye blanketi hivi. Akanigusa kule miguuni. Anataka kuangalia huyu mtu yuko hali gani. Bwana Yesu apewe. Yaani kaota ndoto. Yaani jasho linatoka, unajua. Yaani mpaka nasikia, unajua mtu anakumwagia maji unasikia anachuruzika. Nasikia jasho linachuruzika. Hivyo hivyo kama mtu anamwaga maji. Alafu nikapitiwa kausingizi kidogo, nikaota ndoto. Mtu amekinga makopo huku, amekinga kopo huku, amekinga kopo huku. Ile jasho linapoteremka hivi, pesa zinalia kule. Zinashuka kule kwenye makopo, pesa. Bwana Yesu apewe. Nikaamka, nikakuta hali mbaya, hali sasa. Unajua sasa ndo wanasema Israeli anatoa roho. Mtoa roho huyo. Nikainuka nikasema, ninachojua mimi Yesu alimaliza yote pale msalabani. Ninachojua mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Wafa wafa, naambia mimi sifi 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 sifi. Huyu anasema wafa wafa, Mungu. Nani mkweli kati ya Mungu na shetani? Mungu amesema sifi, alipigwa Yesu nikapona. Unasema nimekufa, nani? Shetani huwezi kuwa mtu wewe. Nikapata kausingizi. Mke wangu ameamka, akaenda kwenye shughuli zake. Alipoona nimepata kausingizi, akamshukuru Mungu. Si anaona nani blanketi inacheza hivi, anajua bado pumzi ipo. Nikaamka nikaoga asubuhi, mjini ni mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Mke wangu kwa sababu kile nilichokuwa naona yeye wakati huo alikuwa bado hajakiona, alikuwa anahangaika kuokoa maisha yangu. Unanielewa? Lakini mimi nilichokuwa nafanya, Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo aaminie hatafanya haraka. Sikutumia mbinu mbadala. Alipoona nimepona, akajua kumbe inafanya kazi. Ilipofika zamu yake, na yeye akajaribu. Akasema hii na mimi hii nishaiamini hii. Kaambia una uhakika? Akasema eh. Kaambia kanyaga twende. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, niliporudi akasema Baba K. Nikamwambia eh, Mama K. Akasema Roho Mtakatifu kaniambia tumie dawa. Nikamwambia sawa kabisa. Nikamwambia sawa kabisa. Lakini nini? Nilimshukuru Mungu kwa kile alichoweka ndani yake kuthubutu. Bwana Yesu apewe sifa. Akatumia dawa, kesi ikaisha. Akikuchelewa kule, kikarudi kingine kikubwa zaidi ya hicho. Akanishirikisha, nikamwambia sasa tunakwenda kwa staili hii. Maana watu wawili hawawezi kuongozana wasipopatana. Akasema hii mimi nakomaa. Nikamwambia twende. Akakomaa. Ikawa kali zaidi.
Nikimuuliza vipi, anasema tuko pamoja. Watu wakaja tunakesha pale, wanaambia sasa tunaombaje? Nikamwambia chonde chonde, usije ukamwambia Mungu naomba umponye mke wa Jovin. No, mke wangu haumwi. Tumshukuru Mungu na kumpinga adui anayesema mke wangu anaumwa. Tumuinue Kristo, tumshukuru kwa sababu kwa kupigwa kwake Yesu mke wangu aliponywa. Shetani ananiambia unakuwa mgane sasa hivi mke wako anakufa. Nasema we, mke wangu akifa ni mimi nimekufa. Nani anaweza kuniua mimi? Nani? Shetani huwezi. Tena hapa bahati mbaya umeingia mahali ambapo huwezi kunidanganya. Mimi na wewe ni mwili mmoja. Najua huwezi kuwa roho, unaweza kuwa mwili. Sasa huu mwili hugusi. Baada ya mwezi akachomoka, anatembea hivi hivi ukutani hivi, hata miguu haina nani tena hivi ukutani, lakini katoka. Watu wanaomjua walipomwona nje anatembea ukutani wakajua kuna mgeni humu, labda amekuja kupata huduma. Kumbe mhudumu ndo yuko mazoezini. Bwana Yesu apewe sifa. Akatoboa. Bwana Yesu apewe sifa. Nini ninachotaka kukwambia? Bwana Yesu anataka kuona imani yako kwake. Kadiri unavyokaza kumwamini, kadiri hiyo hiyo anajitukuza kwako. Wewe ni chombo ambacho yeye anataka kufanya demonstration, anakutumia kama zana ya kufundisha ulimwengu. Unanielewa? Anakutumia kama zana ya kufundishia, anawafundisha watu kupitia kwako. Nyie mnategemea maono. Maono ni kweli, Mungu anasema kwa maono na kwa ndoto, unanielewa? Lakini na shetani anasema kwa maono na kwa ndoto, unanielewa? Lakini na usipojifunza, iko siku Mungu atasema, utajua ni shetani. Asiwazuia asijilonge, hana kazi ya kuwazuia, unanielewa? Sio biashara yake. Hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Na hao wanaroga wanatumia pesa, wengine wamestaafu, wamechukua hela zao, wanatumia kunioga mimi, wanatumia kuroga wewe. Waache watumie, wala usiwasumbue, kwa sababu wameamua kuchagua umaskini. Hiyo kiinua mgongo itakwisha. Watauza mashamba kwa sababu ya kuroga. Wasijiulize, kiinua mgongo imekwisha, mshahara tumemaliza, kiinua mgongo imekwisha, hawajafa hao watu, tunaenda tena kuuza shamba. Mshike jirani kwa bega, mwambie wacha woga. Mwache shetani afanye kwako chochote anachotaka. Unanielewa? Mwache afanye chochote anachotaka. Mwache afanye, mwache afanye. Mwache mwanga na mchawi wafanye wanachotaka. Wewe ni mtu special ambaye umewekwa katika eneo salama isiyoweza kudhurika kwa chochote kwa uganga. Bwana Yesu alimwambia Mariamu, mimi ni ufufuo, mimi ni uzima, mimi ni ufufuo, mimi ni uzima. Yesu yuko ndani yako, roho wake ni Yesu. Unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu Bwana ndiye Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko ndani yako. Mauti inaingia, inayeyuka. Mauti inaingia. Mtu anaweka mauti, anaweka ndu, anasubiri matokeo. Akija kuangalia vizuri anakuta mauti hamna, analeta nyingine, anaweka ndu, anakaa vizuri, anaangalia, imeenda wapi? Analeta nyingine. Atanunua mauti, ataweka, na haitakaa mauti ndani yako kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe ni uzima. Unanielewa? Kwa sababu Roho uzima yuko ndani yako. Umenielewa? Ndio maana ikaandikwa ushuhuda wa Kristo ndio roho ya unabii. Manake roho ya unabii iko ndani yako. Unachonena ndicho kinachotokea. Bwana Yesu apewe sifa.
Hautakuwa wa kwanza kuuawa, alianza Yesu. Unanielewa? Walimuua akamweka kaburini. Lakini wakaweka muhuri, wakaweka walinzi, bunduki, vifaru na mizinga, wakaweka ili mzuia kufufuka. Ikiwa Roho wa Kristo leo aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu kwa Roho wake atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake ambaye yuko ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, ulimwengu wote unakupinga wewe, unajua ulimwengu wote unakupinga wewe. Hata wale unaoona kwamba ni marafiki zako si marafiki kweli. Mke wangu alikuwa na rafiki yake mmoja, akaja kuniambia, rafiki yangu nani ana sherehe leo, ameleta ubwabwa. Kaambia sawa. Kaambia mke wangu ubwabwa chonde chonde, mimi si ubwabwa huu. Akasema mimi nakula. Kaambia wewe kula, lakini mimi si ubwabwa. Akasema kwa, nikamwambia unajua wewe, mimi kile nilichoitiwa na wewe ulichoitiwa tofauti. Kwa hiyo tunahitaji ulinzi tofauti. Kwa hiyo wewe kula. Akapiga jwa jwa jwa. Afya Mungu. Ukaja tena akasema bibi ubwabwa. Kaambia mimi hapana. Akapiga wa wa wa. Ulivyokuja siku ya tatu, yeye mwenyewe alienda kumwaga. Akamwambia na watoto msiguse, akaenda kumwaga. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sikumzuia, lakini Mungu akasema naye kwamba ubwabwa unaokula siku iko siku utakuwa ubwabwa. Na walipojua kwamba ubwabwa amemwaga hawakuona, lakini walijua kwamba ubwabwa umefanya umemwaga, hawakuleta mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie, unachotakiwa kumwamini Yesu Kristo, unatakiwa kumwamini Yesu Kristo kwa mambo yako yote. Usihofu chochote, usimhofu yoyote, bali yeye peke yake. Wakakuita katikati ya wachawi wakasema, ongea habari za Bwana wako Yesu Kristo. Zungumza bila kusitasita wala kufunga macho. Unanielewa? Zungumza kwa ujasiri wote. Unanielewa? Hata kama watataka ishara itokayo mbinguni, wewe ishara ziko ndani yako. Wala usiogope kwa habari ya kuita ishara. Usiogope kuita ishara na ishara itafanyika. Ninakwambia wewe mwenyewe ndiwe ishara. Unanielewa? Wewe mwenyewe ndiwe ishara. Wasitafute ishara nyingine. Wewe mwenyewe ndio ishara. Kwa sababu kama wewe sio ishara, usingekuwepo leo. Huyo anayetafuta usipate chakula, anayetafuta usipate nguo ya kuvaa, anataka uishi. Anataka uishi. Angekuwa na uwezo wa kutoa roho yako, hauna roho leo. Ile kwamba ameamua kuchana suruali yako ni kwa sababu tu ameshindwa kukuua. Unanielewa? Ameshindwa kukua. Lakini ngoja nikwambie, kama ameshindwa kukua, hata hiyo kazi yako hataiweza. Kama ameshindwa kukua, hata huyo mke wako hatamweza. Kama ameshindwa kukua, hata huyo mume wako hatamweza. Kama ameshindwa kukua, hata mtoto wako hatamweza. Kama ameshindwa kukua, hata biashara yako hataiweza. Kama ameshindwa kukua, hata huduma yako hataiweza. Kama ameshindwa kukua, hata kazi yako hataiweza. Hata kuweza usiku, hata kuweza mchana. Yesu yuko mzima. Hautakiwi kuogopa adui zako. Unachotakiwa ni kuwakabili adui zako kwa jina la Yesu. Jana nimekuja ofisini hapa, nikawa naongea na binti yetu mmoja hapo. Wakati namuombea, nikaitiwa mtu mwingine, kaingizwa pale, kamkaribisha, kaambia kaa kwenye kiti. Nikaendelea na binti huyu namuombea. Wakati naendelea kumwombea, yule aliyekaa kwenye kiti akaanza kunguruma. Alafu sasa aseme kitu. Zoezi sasa nikatoka kwa binti nikaja kwa jamaa. Alipopoa nikamwambia binti, nikamwambia ondoka.
Nikabaki mimi mwenyewe na yule jamaa. Kwanza kuomba sasa. Nilikuwa namwambia pastor, kuna huduma zingine ukiwa mwoga unakimbia unamwacha mtu. Jamaa aliyosema na mimi nikasema yeye mnanicheka, lakini nilikuwa na maana. Yeye alikuwa anajifanya simba, na mimi nikataka kumwambia wewe simba ni feki, yuko simba ndani yangu na anaunguruma. Nikasema wewe ni feki, original huyu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri shetani alikuwa ananitarai, alikuwa anataka kujua kama hiki nakuja kufundisha naweza kweli mimi mwenyewe kusimama. Bwana Yesu apewe sifa. Na sio kunguruma tu, anakufuata. Anakuja yeye. Ambia hapa umefika. Yaani hapa nikamwambia hapa umefika, yaani hapa ni mwisho wa reli. Kamwambia hapa ni mwisho wa reli, hapa umefika. Yuko simba original. Original Wahindi wanaita genuine. Genuine. Iko simba hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni kweli yule simba aliye ndani yangu aliponguruma, yule wakula akanywe. Akanywe. Na hiki ndicho ambacho unatakiwa uking'ang'anie katika hali zote. Shetani hataonyesha urafiki kwako. Shetani atajionyesha rafiki kama utaamua kutembea naye. Hapo atakupetipeti ili ujisahau. Lakini ukiamua kupingana naye, usitegemee iko siku atakuita rafiki. Unanielewa? Kwa hiyo akitunisha msuli, na wewe tunisha. Lakini msuli wako kumbuka kwamba sio wewe. Yuko aliyetunisha msuli ndani yako. Unanielewa? Usilie kama wale yule malaika alianza kulia. Nani? Yohana, sio malaika. Yohana alianza kulia, akaona hakuna aliyeweza kufungua kile kitabu, hakuchukua, hakuna aliyekitoa kitabu, wala hakuna aliyeweza kufungua muhuri zake, wala hakuna aliyestahili. Wewe usilie. Mwambie jirani yako usilie. Alishapatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Alishapatikana. Kwa kutoa kitabu na kufungua muhuri zake, alishatwaa, alishafungua. Huyu yuko ndani yako. Ni majibu ya kila swali lako, ni majibu ya kila muhuri kwenye maisha yako. Kuwa imara katika yeye, uwe na ujasiri katika yeye, usithubutu kurudisha hatua yako nyuma, usithubutu. Unanielewa? Usikubali. Ngoja nikwambie, siku moja pastor ametuambia, sisi ni hapa ni mlimani, pastor akatuambia, kukutana na simba usifanye hivi, sawa? Kutana na simba fanye hivi, usitoe macho kwako. Ukiona uko uso wa mlango Bwana Yesu apewe sifa. Hao ni simba tarangile na mikumi.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukikutana na simba kwenye ulimwengu wa roho, kumbuka yuko simba aliyeko ndani yako. Unanielewa? Na huyu simba aliyeko ndani yako, huyu ni simba asiyeweza kwenda hivi tena. Unanielewa? Huyu simba aliyeko ndani yako anakwenda hivi. Unanielewa? Yaani unapomtishia, anapokutana na simba, ameshasahau na wala hajui kwamba humu ndani kwenye miguu yake, ana mikono yake, ana mambo ya kufanya hivi. Miguu yake haiwezi kwenda hivi, miguu yake inakwenda hivi. Anataka kukamata mawindo na atakamata mawindo kwa jina la Yesu. Usirudi nyuma. Haijalishi huyo ana makucha kiasi gani, haijalishi ana nguvu kiasi gani, ana meno yanatisha au ana pembe, hebu mkabili kwa jina la Yesu. Lazima aanguke, lazima aanguke. Yaani ujue kabisa kwamba huyo aliye ndani yako walishamjaribu wakamhakikisha akashinda. Unanielewa? Alishinda, walishamjaribu wakamshindwa, na kama yuko ndani yako hawatakaa wamuweze. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kiasi gani, wewe na uhakika ni matokeo yako yatakuwa ya utukufu zaidi. Unanielewa? Na kama unaleta majaribu makubwa na walete, lakini najua ushindi wetu ni mkubwa zaidi. Unajua kuna wachawi wanakujaga kuloga. Wanakuja kuloga. Kuna mzee mmoja siku hiyo tulienda kwake na pastor kule Kingoroi. Ni mzee tu wa kawaida. Wakati ule tunamtembelea alikuwa na miaka 90 sijui. Akasema mimi nilivyookoka ndugu zangu wamekuwa kinyume changu. Akasema Tanga sio kuna nani yake. Alionyeshwa kwenye ndoto kwamba siku akifika pale wanamwandalia chakula wamuue. Unanielewa? Watamwandalia chakula wamuue. Sasa mzee baada ya kuona hiyo ndoto akasema kweli Bwana Yesu, hiki kitu ni kweli au si kweli? Akapata ushahidi kwamba ni kweli. Mzee akatafuta nauli yake ya kwenda na kurudi, akapanda basi. Akasema sasa hawa mimi hawanijui kwamba nina Yesu. Kwa sababu ya huyu Yesu nawaonyesha show. Mzee akapanda miaka 90, akapanda basi. Akaenda kwa ndugu zake Tanga. Akamkuta yule bi mkubwa aliyeonekana anamwandalia chakula. Akamwandalia chakula. Akakiweka mezani. Mzee akala chakula chote akamaliza. Hapa akamwambia kwa heri. Nimekuja kula chakula. Naondoka. Hiki chakula mlichoniwekea sumu, nimekuja kula na sasa naondoka. Mzee akaondoka mpaka leo yuko hai. Na sumu aliweka. Mwambie jirani yako mzee wa miaka 90. Mwambie tena Biblia inasema ama neno la Mungu linasema nimwandikie ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu na mmemshinda adui Ibilisi. Mzee wa miaka 90 amesubutu kula sumu akijua ni sumu. Wewe unaweza. Wewe umesubutu nini? Wewe umesubutu nini? Ukikuta makafara njiani unapita hivi. Shindwa kwa jina la Yesu. Unashindwa na mimi hata kabla sijamjua Yesu. Nilifungua mlango siku moja, nimefungua mlango wangu nikakuta wameweka kisu mlangoni, katikati ya mlango. Wamelaza juu hivi. Wamelaza juu hivi. Nikaokota nikatupa. Tukalala usiku na mkangu tukaamka. Tunatoka mlangoni. Wamechukua yale majani nini karanga. Wameng'oa karanga shambani, wakaja wakatandaza hivi mlangoni hivi. Yale majani yake hivi. Nilipofika nikakusanya, nikatupa huko shambani. Bwana Yesu apewe sifa. Simjui Yesu. Simjui Yesu. Kama alinitetea Kwa sababu alishajua tangu mwanzo. Wakati ule nashika uchawi natupa huko. Wewe mwenye Yesu ndani yako leo utashindwa kuokolewa, atakuacha kwa wachawi wakutese. Hebu pokea ujasiri kwa jina la Yesu Kristo. Wajapojipanga, Bwana asema si kwa shauri langu. Wajapojipanga si kwa shauri lake. Bwana kwa kazi ya msalaba amewafanya watu wote waliojipanga juu yako, waliokusanya juu yako, kuanguka kwa ajili yako. Yaani wataweka ukuta, unanielewa? Ngoja, wataweka ukuta kwamba hauwezi kuona huko unakokwenda. Unanielewa? Ngoja nikwambie, amua kufumba macho. Unanielewa? Amua kufumba macho. Ni kweli ukifumbua macho unaona nini? Unaona ukuta. Wewe amua kufumba macho. Useme mimi nafumba macho, na ninapofumba macho ya nje, macho yangu ya ndani yafanyaje? Yanafunguka. Macho yangu ya ndani hayataona chochote isipokuwa nani? Huyu Yesu. Unanielewa? Unakunja suruali yako kwamba macho yangu yanamuona Yesu peke yake. Unakunja na shati lako, unasema macho yangu yanamuona Yesu peke yake. Unanielewa? Unasema mimi macho yangu ya ndani yananidanganya, yananidanganya, yananidanganya. Unakunja shati. Bwana Yesu apewe sifa. Sema kabisa, we macho unanidanganya. Nani kasema mimi nazuilika? Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Fumba macho, halafu naanza kutembea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu japokuwa anasemaje, nimekuja ili wanaoona wawe vipofu na wasiona wafanyeje? Wapate kuona. Yeye ndiye kuona kwetu. Fumba macho ya nyama, tembea kwa jina la Yesu. Watakuuliza kwa nini umeamua kufumba macho? Unasema mimi najua kwamba Yesu alikuja ili wanaoona wawe vipofu. Unanielewa? Mimi nilikuwa kipofu, sasa nikifungua macho na kuwa kipofu, nikifumba macho na kuwa mwenye kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani umefumba macho? Kwa sababu namwamini Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona umeona ukuta alafu unaamua kusonga mbele, unamwambia siamini katika vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Utapitaje? Mbona kuna ukuta? Unasema aliye ndani yangu ndiye mlango wenyewe, napita kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Acha woga, mtikise jirani yako, mwambie acha woga. Aliye ndani yako ni mkuu sana, hawezi kurudi nyuma wala hawezi kuangushwa. Ngoja nikwambie, wale wanaomsubiri Bwana ndio hao ambao anatenda kazi pamoja nao. Unanielewa? Wale wanaothubutu kwa ajili ya Bwana. Unanielewa? Kama Daudi asingemwona Bwana, asingethubutu kumkabili Goliath. Unanielewa? Daudi alitoa mawe matano. Unanielewa? Na katika hao matano wewe ni mojawapo. Mawe matano alichukua nabii, alichukua mtume, alichukua mchungaji, alichukua mwinjilisti, alichukua mwalimu. Wewe ni mmoja kati ya hao. Baya, sasa wanajua nani anakuua, nani anakuua. Waambie mimi sio wa kwanza. Yesu alikufa, lakini siku ya tatu akafufuka. Kama alivyo ndivyo nilivyo. Unanielewa? Kama alivyo ndivyo nilivyo. Hivi nyinyi hamjasikia habari za Stefano? Hamjasikia habari za Stefano? Stefano aliwaambia watu akasema takusaga meno, wakang'ata meno, meno yakalia. Meno wanasaga meno. Yana waangalia. Wanaangalia. Wakachukua mawe wakapiga. Akasema, Baba Yesu wasamehe. Hawajui wanalofanya. Akasema roho yangu naiweka.
Wacha kufa nife, lakini kweli nimesema. Na katika ile Injili Paulo akaokolewa. Alienda hukumu inamla, anaenda hukumu inamla. Na ndio maana ukifuatia historia ya Paulo, alipofika mahali watu wanaohubiria wanamchanganya, kanisa alilolianzisha, akaona kama watu wanaanza kuacha njia kweli, akasema mambo gani haya Bwana Yesu, nimefanya nini? Naomba Bwana Yesu nife kifo cha Stefano. Akasema naomba nife kifo cha Stefano, labda nikifa kama Stefano itasababisha waokolewe kama mimi nilivyoshuhudia kifo cha Stefano nikaokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo pamoja na kwamba Paulo alimwamini Bwana Yesu kwamba Yesu Kristo alimwokoa na kwa mauti yake yeye ameokolewa, lakini bado alithamini kifo cha Stefano, akijua kabisa tulimuua mtakatifu wa Mungu, nami nifurahi, nami nikawa shahidi, nikaanza kuwa wengine kama Stefano alivyouawa. Unanielewa? Akasema lakini tulimuua mtakatifu ambaye alistahili kuishi, kama ndivyo na mimi nife watu waishi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni mtu aliyekuwa haogopi chochote. Watu wakimwambia usiende Yerusalemu, washaweka mpango wanakwenda kukuua. Anasema wanakwenda kufunga gereza, anasema ni watu vipi? Kufungwa tu nisiende, hata kama ni kuuawa wacha waniue, lakini siachi kwenda kwa ajili ya Bwana. Huko ndiko kumtukuza nani? Kristo. Kristo. Eti nimekaa miaka 32 sina mume. Sasa ngoja huyu, ngoja nimkubalie hata kama hajaokoka. Wewe unakubali mlevi kwa sababu tu unataka kuolewa. Mwambie wacha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukubali kuingia gharama ya namna yote kwa ajili ya ufalme wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Lazima tumtukuze kwa hali zote katika mambo yote. Usiache mpenyo hata kidogo. Wacha kujilegeza. Mwambie jirani yako, wacha kujilegeza. Shetani hata kuonea huruma kwa sababu umejilegeza. Mwambie kaza msuli kwa Yesu. Ndio wakubali, unataka wakubali ili iweje? Eti mtu mmoja akamwambia Bwana Yesu anaenda kuponya matatizo yako, lakini mwamini. Oh, mume wangu Muislamu, wazazi wangu Waislamu. Sasa ngoja nikaombe ruhusa. Wakati nakuja hapo umeomba ruhusa. Kwa tuwaombe ruhusa wao kama Bwana Yesu akuponya au sio. Tukamwombea. Hakuamini kama atapona. Anaomba. Anaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Yesu ni Kristo. Hakuna asiyoweza. Yeye ni mwamba, yuko juu ya yote. Najua shetani asingependa ufurahi, lakini natangaza Yesu Kristo alikuwa ni mama mjamzito, akapata uchungu kwa ajili yako, akajifungua wewe. Hakuna kuzuia uhai wako. Hakuna atakayeweza kukomesha furaha yako. Unanielewa? Furaha yako haitaondoshwa hata kama utateseka katika ulimwengu, hata kama utateseka katika familia zetu, lakini furaha yetu ni ya milele, haina ukomo, wala hakuna kuihujumu wala kuiondosha. Au wanaokubeza kwa sababu ya hali ulionayo, mwambie ni kwa muda tu, mwambie ni muda, ni majira tu. Unanielewa? Bwana akawii kuitimiza ahadi yake, hata kama wao wanajua kwamba wamekuweza, lakini bado hajakuweza kwa sababu Kristo yu hai. Unanielewa? Wanakuambia huoni unateseka, hoja yao sio mateso. Unanielewa? Lengo lao wakuue, ile kwamba unateseka ni kwa sababu ya Kristo aliyo ndani yako. Unanielewa? Kama sio yeye usingekuwepo. Nimezungukwa na wachawi sio kawaida.
Yaani wachawi wameniroga mpaka yani ikaonekana jengo lote limefanyaje? Limebomoka. Jengo lote limebomoka, kuna miti tu imeshikilia hivi, lakini ndani kuna nguzo hizo. Kuna nguzo hizo. Hizo nguzo sijawahi kuona duniani. Unanielewa? Hizo nguzo sijawahi kuona duniani. Yani si za kawaida. Ni nguzo hazishiki kutu, rangi yake ni adimu, hazina kona yoyote, hazijapinda mahali popote, hazijagusika wala kupinda. Nikaambiwa ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ndio wanaofanya uwe hai. Manake kwa nguvu zangu nilishaishiwa. Unanielewa? Lakini wao Baba, Mwana, Roho Mtakatifu alikuwa amesimama imara ndani yao. Na tangu hapo akaanza kuonyesha show. Unanielewa? Akaanza kuonyesha show. Kibao kimechange. Bwana Yesu apewe sifa. Manake nini? Unajua anayekushambulia ajui kilichoko ndani. Unanielewa? Ajui kilichoko ndani. Wachawi wana mambo yao ya kijinga. Sitaki kuwatolea mfano. Lakini tuchukulie kwamba ndani yako kuna simba na ndivyo ilivyo. Na huyu ni simba adimu. Ni simba adimu. Wakagonga. Wakatoa mbavu ya kwanza. Wakatoa mbavu ya pili. Wakatoa mbavu ya tatu. Wakasema sasa huku nafasi inatosha. Tutoboe na huku. Wanatafuta moyo wako. Toa mbavu ya kwanza, ya tatu. Alafu nafasi imepatikana, wanataka kutoa moyo, wanatokea simba. Watasimama? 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 Hawasimami. Alafu kesho akikuona, yani wakikuona wanatembea hivi. Kama ana simu